Ndugu wananchi, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Kufuatia tukio hilo, nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara kutoka kwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo wa zoezi la uokoaji na ninaendelea kufuatilia zoezi hilo kwa karibu zaidi. Hadi saa 4 asubuhi leo, jumla ya watu 84 waliokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kati ya hao, majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Pamoja na hao, kwa huzuni kubwa tumewapoteza wenzetu 13 katika tukio hilo. Serikali itabeba gharama za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na kuhakikisha waliofariki wanastiri.